Mwisho wa siku, baada ya Billnass kumweka public mtoto wake aliyempata na Nandy, mambo yamekuwa mengi, na finally mimi niseme nimegundua kwa nini watu wengi walikuwa wanatamani kuona Billnass anamweka public huyu mtoto wake aliyepata na Nandy, na ukizingatia kuna story juu ya Billnass kupata mtoto na Hamisa Mobetto anaitwa Dylan. Sasa baada ya huyu mtoto kuwekwa public, haya ndiyo mambo yanayoendelea mpaka sasa hivi. Maana ya kukusogezea hii story ni kukujuza kinachoendelea, lakini kubwa zaidi pia ni kulileti majibu na comments za wadau kupitia mitandao ya kijamii kama zinaendana na hiki ambacho kinazungumzwa mpaka sasa hivi. Ni kujuze tu kwamba moja kati ya jambo ambalo nimeligundua, kulikuwa na umuhimu mkubwa sana wa kile ambacho alikuwa anakifanya Nandy kwa maana ya faida aliyokuwa anaijua mwenyewe. Mimi pia nahisi kulikuwa umuhimu huo, japo mwanzo mimi pia nilikuwa sielewi kwa nini Nandy hataki kumweka hadharani huyu mtoto wake, na baadaye alikuja kusema hawezi kumficha milele kwa sababu mtoto atakuwa ataenda mahospital, makanisani, ataenda kwenye mambo mengine mengi tu, so hawezi kumficha milele kwa sababu mtoto naye si kitovu. Ukiamua wewe unakificha kila siku unaweza labda atakiona nkeo tu au vipi bwana? So hivyo ndio vitu vinavyokuwa vinakwenda. Sasa leo ama jana hii kuanzia jioni nimeelewa kwa sababu mpaka sasa hivi ni mlinganisho unaendelea kupitia hii mitandao yetu ya kijamii. And of course sisi tumelichukua jambo kama lilivyo kwa sababu ndo headline yenyewe inavyokwenda, lakini haina maana sana ya hiki ambacho kinaendelea kuwa na reality, japo ndio story iliyopo sasa hivi kupitia mitandao yetu ya kijamii, na sisi pia huenda vile vile mambo yanavyokuwa yanakwenda. Sasa hivi story inayoendelea kwenye mitandao yetu ya kijamii ni mlinganisho wa hii, imekuwa kama DNA sasa niseme hivyo, kwa maana ya kwamba watu wanachukua mtoto wa Nandy pamoja na Billnass, wanamchukua na Dylan mtoto wa Hamisa Mobetto tuliyejuzwa kwamba alimpata yeye na Nengatronics, japo wote wamekuwa wanakataa wakisema si kweli. Sasa watu wengi wamekuwa wakimlinganisha huyu mwanaye aliyemtambulisha juzi kwenye mitandao ya kijamii jana, kumradhi, na akamweka public na kutaja majina na vitu vingine. Pale nilichogundua watu wengi walikuwa wakitazama ufananaji wa yule mtoto na kaka yake, sijui unanielewa. Huyu anayedaiwa kuwa kaka yake mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye ni Dylan, ambaye mwanzo tulifahamu wengi kwamba ni mtoto wa Diamond Platnumz, mpaka pale brother kaka alipoamua kuchinjia baharini hii story ya kwamba yeye ana mtoto na Hamisa Mobetto. Sijui kama unanielewa. Kwenye hii picha, moja kati ya majibu ya watu wengi wanasema masikio ya huyu mtoto yanafanana sana na yule mtoto wa kwa Hamisa Mobetto. Nukuu yangu ama kumbuka maneno yangu, mara kadhaa nimekuwa nikisema pia si kitu kizuri sana kuzungumzia haya mambo ya watoto hasa kwenye mitandao ya kijamii, lakini no doubt, of course mi pia si mtu ambaye na entertain sana hizi mambo, lakini kwa sababu sisi si watu wenye side ama upande, sisi hubezi na kile ambacho kinaendelea kwa muda huo, kwa sababu hii ndio story na make headline kwa sasa hivi, acha tuende nayo kama inavyokwenda. Wengi wanasema ukimtizama huyu mtoto masikio yake ni Dylan mtupu, yani kwa maana ni kama tu yule mtoto wa Hamisa Mobetto, sijui kama unanielewa. So imekuwa kama DNA ya Watanzania wengi, lakini wengi wanasema hapana, hawafanani pia. So najaribu kufanya calculation ya walio wengi ni wapi, nikifuatilia his comment hapa, wengi wanaamini, unajua huyu mtoto kwanza kafanana sana na Nandy, huyu wa kike aliyotambulishwa, huyu mtoto wa Nandy pamoja na Billnass kafanana sana na Nandy, so sio rahisi kabisa kufahamu kama anafanana na Dylan ama hafanani, lakini wengi wanasema masikio ya huyu mtoto yanafanana sana na masikio ya Dylan, na nimeona wengi wameshikilia hilo la masikio, so ni kama copy and paste ya masikio iliyofanyika kwa huyu mtoto, na hivyo ndivyo vitu vinavyokwenda. So tulimalize hivi pia, tufanye kama ndio ilikuwa DNA inayosubiriwa, kwa maana ya kwamba kaka mtu maybe amepata mdogo mtu. Hatuna maana hiyo, as I told you, ila kwa sababu ndio story inavyodai basi imekaa hivyo hivyo, acha tuliache hivyo. So unaweza kuniambia pia kuna umuhimu gani unauona wewe kwa celebrity wetu kutokea Bongo kuendelea kuficha watoto wao wasiwaweke public kwa kukwepa vitu kama hivi? Mwegera Jokate, Mheshimiwa DC kutokea Tanga, amekuwa akifanya hivyo pia mara nyingi. Hayuko tayari kumweka public mwanae kwa sababu ya mazonge kama haya yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Bana, ukichagua kuwa mtu maarufu inabidi uwe na moyo mgumu sana.
Wanasema hakuna kitu ambacho utaweza kukikwepa, na hizi ndio sacrifice ama gharama za kulipia umaarufu wako kwenye jamii. Mimi naitwa Samba SMBA, hii ni Hot Chamber.